Neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema,
Linasema, wekeni mbali,
wekeni mbali uovu wote.
Bwana asifiwe. Nakumbuka somo ambalo tumeanza nalo na ambalo nimekuwa nikiendelea nalo, nina kichwa gani? Mpango wa Mungu kwa wanadamu. Hili ni somo ambalo nimekuwa nikiendelea nalo, na nikasema kitu cha kwanza, mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni kuhakikisha kuona wanadamu wanaokolewa. Haleluya! Mungu hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie nini? Toba. Hili ni jambo la kwanza kubwa ambalo Mungu anataka kuliona kwa kila mwanadamu, kwamba watu wanaokolewa, watu wanabadilishwa maisha, watu tunageuka, tunaitwa wana wa Mungu. Sema amen. Kipindi cha mwisho nilikufundisha mambo matano ambayo wewe mwenyewe unaweza kuyatumia kujitathmini, kujua kwamba mimi nimeokoka au la. Sasa leo nataka nikuletee neno la Mungu kifupi, kwa sababu tuna mambo mengine hapo mbele, lakini si kifupi, nakupa package iliyoenea. Hebu sema package iliyoenea. Baada ya kuokoka, naanzia hapa sasa. Mpango wa Mungu ni nini sasa baada ya kuokoka? Ukishaokoka, mpango wa Mungu namba moja ni kwamba umtumikie. Sema amen. Kila yeyote anayejua amezaliwa mara ya pili na kufanyika kuwa mtoto wa Mungu, Mungu anachotarajia kwake ni kuona anatumika. Kwa lugha nyingine ni kwamba kila mmoja aliyeokoka ni mtumishi. Hujanisikia anachosema? Kila mmoja aliyeokoka ni mtumishi. Ngoja tutaangalia maandiko kadha wa kadha yatakayotusaidia, na ili uweze kuelewa lazima tuanzie katika Agano la Kale. Unajua Agano la Kale, mambo yaliyoandikwa kule, Biblia inasema ilikuwa ni mifano ya kutuleta sisi wa kipindi hiki tuweze kujua yale mambo yaliyokuwepo kule wakati wa Agano la Kale, kwetu tunayaingiza katika hali ya rohoni. Sema amina. Sema amina. Fungua Biblia yako sasa, Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na mstari ule wa 11. Biblia inasema, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi mliofikiriwa na miisho ya zamani. Tuseme wote amen. Hebu tuseme wote, mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano. Sema tena, sema tena, mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano. Alafu sema yakaandikwa ili kutuonya sisi. Piga kelele, sema amina. Kumbe mambo yaliyoandikwa katika wakati wa Agano la Kale yameandikwa ili yawe mifano kwa ajili ya kutuonya sisi. Kwa hiyo tukichukua Farao yule wa Agano la Kale, alikuwa ni mfano. Ni mfano wa nani sasa Farao katika kipindi cha Agano Jipya? Ni mfano wa Shetani. Misri ile ambayo ilikuwa ni ufalme wa Shetani, wa Farao. Misri ni nini katika Agano Jipya? Ni ufalme wa dhambi, au ni dhambi, ni uovu, ni uasi. Ukisikia mtu anakuambia fulani bado yuko Misri, maana yake bado anaishi maisha ya dhambi. Maisha ya Misri ni maisha ya utumwa. Maisha ya Misri ni maisha ambayo hayafai, ya utawala wa Farao, ambao lazima tutoke Misri na lazima tuende mahali pengine. Unaweza kusema amina.
Okay, Musa aliyepambana na Farao na kuhakikisha watu wa Mungu wanatoka mikononi mwa Farao. Musa alimwakilisha nani katika Agano Jipya? Mbona sijasikia? Alimwakilisha nani? Yesu Kristo. Kama vile Musa alivyowatoa Waisraeli kule Misri, ndivyo Yesu anavyotutoa katika Misri ya dhambi. Ndivyo Yesu anavyotutoa katika utumwa wa shetani. Kama Farao aliwafanyisha kazi ngumu, akawafyatulisha matofali, akawaua Waisraeli, ndivyo shetani anavyowatesa watu, anavyowatumikisha watu, anavyowahangaisha watu. Lakini yuko Musa wa Agano Jipya ambaye ni Yesu Kristo, amekuja watoe watu Misri. Sema amina. Waisraeli wa Agano la Kale ni wanawakilisha nani sasa? Wakristo wa Agano Jipya. Sasa kwa nini Musa alitaka Waisraeli watoke Misri? Kwa nini alitaka Waisraeli watoke Misri? Hii ndio point ninayotaka kuizungumzia leo. Nenda Biblia yako, kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa kwanza. Kitabu cha Kutoka sura ya 8 na mstari wa kwanza. Kuna ambaye amepaona nisomee?
Kutoka sura ya 8 mstari wa kwanza.
Ndio.
Bwana akamwambia Musa, "Ingia kwa Farao ukamwambie, Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia."
Ndio. Ehe. Ndio. Amen. Hebu tuseme wote, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Naomba sauti ya waliookoka sasa. Wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Sura ya 9 mstari wa kwanza anasemaje? Sura inayofuata.
Biblia inasema, ndipo Bwana akamwambia Musa, "Ingia wewe kwa Farao umwambie, Bwana Mungu wa Waebrania yuasema, wape ruhusa watu wangu ili waende.
Ndio. Ehe. Ndio. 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 Haleluya, haleluya. Okay, ngoja nikuulize kama wewe ni mwanafunzi mzuri. Lengo la Mungu kutaka Waisraeli, Waebrania watoke Misri ilikuwa ni kutaka watoke Misri ili wakafanye nini kwa Mungu? Ili wakafanye nini? Kumbe lengo la kutoka Misri ni ili kumtumikia Bwana. Maana yake nini katika namna ya kiroho? Lengo la sisi kutoka Misri ya dhambi, lengo la sisi kuokoka sio kwenda mbinguni, ni ili tumtumikie Bwana. Nasema ni ili tumtumikie Bwana. Wapo watu wengi ambao wanafikiri tunaokoka ili tuende mbinguni. Lengo la kuokoka sio kwenda mbinguni. Mbinguni tunakwenda kulipwa baada ya kazi. Mbinguni tunakwenda kupata pumziko baada ya kazi. Lakini lengo la kuokoka ni kwamba kila mmoja akishaokoka awe mtumishi, awe mtumishi, awe mtumishi. Wewe uliokoka ni mtumishi. Wewe uliokoka ni mtumishi. Wewe uliokoka ni mtumishi. Wote ambao tumemkubali Yesu atutoe Misri ni kwa lengo la kumtumikia Yehova. Haleluya! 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 Kumbe wote hapa ni watumishi. Hebu muulize uliyekaa naye, unajua kwamba wewe ni mtumishi? Mwambie kama umeokoka hakikisha unatumika. Hebu niwaulize, kama Waisraeli wangetoka Misri, Musa amewatoa, alafu wakaenda wasimtumikie Mungu, si lazima tungewashangaa? Mungu mwenyewe angewashangaa, mpaka na Farao angewashangaa, hata na Musa angewashangaa. Jamani, ni sawa? Kama Mungu amekutoa dhambini, Melania hapa wanasema mimi kabla ya kuokoka nilikuwa nakunywa pombe sana, na wenzangu waliokuwa umri wangu wamekufa, wengine kwa magonjwa ya ukimwi, wengine kwa pombe. Si ndivyo wanasema? Anasema mimi nimeokoka, kwa nini ile hela ya pombe nisimtumikie Bwana? Maneno yake yananibariki sana. Mimi nilikuwa nakunywa pombe, hii hela niliyokuwa napeleka kwenye pombe, kwa nini sifanye kazi ya Bwana? Maana huyu ni mtumishi, anamtumikia Bwana hata kwa pesa yake. Unaweza kumtumikia Mungu kwa nguvu zako, kwa elimu yako, kwa namna mbalimbali. Kama umeokoka, wewe ni mtumishi. Sema amina. Niseme na wewe ambao unaniangalia kwenye mtandao YouTube, kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye Twitter, namna yoyote unavyoniona, kama umeokoka, mtumikie Bwana. Usikae tu, tumika. Ni mpango wa Mungu, tutumike. Sema amina, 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 amina. Wewe kuonyesha andiko katika Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari wa 9. Wathesalonike ni waraka wa Paulo mtume kwa Wathesalonike, sura ile ya kwanza na mstari wa 9. Biblia inasema hivi, mstari ule wa 9, kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu. Umepaona pale? Kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu na jinsi mlivyomgeukia Mungu. Sikia maneno haya, jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai na wa kweli. Sema amen. Jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu. Kwa nini mmeacha sanamu? Ili kufanya nini? Kumtumikia Mungu aliye hai na wa kweli. Hebu muulize uliyekaa naye, kuna sanamu ulizoziacha wewe? Unajua mtu mwingine anaweza kusikia sanamu akafikiri ni ile miungu tu ya kuabudu. Inaweza kuwa hujapiga magoti mbele ya yale masanamu, lakini maisha uliyokuwa unaishi katika kipindi cha nyuma kabla hujaokoka ilikuwa ni ibada ya sanamu. Mtu alikuwa anapenda mpira, anapenda mpira sio mchezo, yaani kiasi ambacho yuko tayari kusamehe kula aende kuangalia ligi ya mbuzi, si ndio? Mtu yuko tayari asamehe ibada aende kuangalia mpira. Mtu yuko tayari avunje TV kwa sababu timu yake imefungwa, amekasirika mpaka TV anapiga teke. Mtu yuko tayari kupingiana mke, anasema mkinifunga mke wangu huyo hapa, chukua. Hapo kifunga, anasema mama watoto nenda. Kama sio sanamu ni kitu gani hiyo? Ukiona umeshikwa na kitu fulani nje na Mungu kikakamata roho yako sawasawa, yaani vya Mungu ikawa chini, vile vitu vikawa ndio vimekushika mno, hiyo ni sanamu. Kwa hiyo Biblia inasema tunapoacha hiyo sanamu, lengo ni kumtumikia Mungu. Tunapoacha hiyo sanamu, lengo ni kumtumikia Mungu. Inawezekana sanamu yako ni majungu tu, inawezekana sanamu yako ilikuwa ni dini tu, inawezekana sanamu yako ni jambo lile na hili, mavazi tu. Unajua na mavazi yanaweza kuwa sanamu. Unasema mimi niokoke niache kabisa na kanguo kangu haka ambapo nikitembea wananiona barabarani, mimi huyu, mimi huyu. Bora niache kwenda kanisani kuliko niache hii nguo yangu. Hiyo nayo ni nini? Sanamu. Kama kuna sanamu iliyokukamata, hebu tuache kwa jina la Yesu. Ili useme mimi nimeokoka, kuna aina ya sanamu ambayo lazima umeiacha. Unanielewa ninachokieleza? Mimi hapa sikuwahi kunywa pombe, sikuwahi kuvuta sigara. Nilivutaga sigara mara moja tu. Tena nilikuwa nimetumwa na babangu mdogo nikamwashie. Sasa nikamwashia kwa kijinga cha moto unavuta ili iwake vizuri. Ilikuwa sigara sijui kama bado zipo, zilikuwa zinaitwa SM.
Nilikohoa na kamasi na machozi na kizunguzungu, yaani mpaka nikaapa nikasema sirudi tena. Sanamu yangu mimi ilikuwa ni hizi za Bruce Lee. Ish, ya, ish. Nilikuwa sanamu yangu. Mambo ya muziki wa dansi mimi sijui. Waliwahi kuniingiza nikiwa mdogo eti nikacheza muziki. Ilikuwa ni familia, kuna mwanafamilia alikuwa naoa, wakasema Fred leo ukacheze. Nilijikuta naingia mle ndani, wenzangu wanacheza, mimi niko hivi, sijui zaidi ya hapa. Wanasema hivyo haujacheza, mimi naona sizidi tena hapa. Kumbe unacheza gwaride, mimi nafikiri nacheza muziki. Sanamu yangu ilikuwa ni ngumi ambayo ilinipa ushindi mpaka Burundi kule Bujumbura. Nikampiga yule jamaa wa Burundi na wanafunzi wake wakahamia kwangu mwaka 82. Nikachukua wanafunzi wake, nikaanza kula vizuri, nikaanza kunywa vizuri kwa wanafunzi wa mwenzangu. Ninatembea pale Burundi, nimejaza kweli kweli kifua namna hii. Nilikuwa nainua vyuma, simuelewa namna ile. Nilikuwa nainua vyuma huku kote kumejaa sawa sawa. Kiuno kilikuwa kidogo. Nilikuwa ninaweza kula kilo nzima ya Ghana peke yangu naimaliza. Nachukua dumu la lita 5 ya maji nikiweka hapa, nikitoa dumu imekwisha maji. Na mimi nikajua hakuna bouncer kama mimi. Yaani mimi ndiye mwenyewe. Mimi hakuna anayenibabaisha. Awe ni askari wa Burundi, awe ni nani. Nilikuwa natembea mimi mpaka usiku wa hizo, kutembea usiku ulikuwa tishio. Lakini mimi nikitembea namna hii, watu wanasema ni yule Mtanzania, pisheni. Haleluya! Siku moja nikakutana na bouncer mmoja ambaye ni ubavu. Yeye alikuwa na nguvu zaidi yangu, naona alikuwa anajua judo na karate kuliko mimi. Jina lake alikuwa anaitwa Yesu Kristo. Akanipiga ngwara, nikadondoka chini, akasema fulani yako sanamu, badilika, anza kunitumikia. Mwaka 83 nikaingia kwenye utumishi rasmi, nikaingia kumtumikia Mungu rasmi, na sijajuta katika kumtumikia Mungu. Kumbuka nilianza kutumika mwaka wa 75. 75 ndio nimeanza kusimama na hubiri. Lakini huo mwaka 83 ndio mwaka niliopata wito rasmi. Mnaniona tofauti yangu? Yaani ndipo nilipoitwa na Mungu, yaani namsikia Mungu anasema na mimi live kwamba nataka unitumikie. Na mimi nikaacha sanamu, maana nilijitahidi kipindi kingine, nafunga siku mbili kavu, nikienda kwenye uwanja wa ngumi sina nguvu. Nafanya hivi nasikia mgongo nauma kwa sababu nimemaliza maombi. Nikasema nichague, niache maombi niendelee na karate, au niache karate niendelee na huduma. Nikaamua niache kwanza hiki ambacho ninajua ni sanamu. Siku hizi nikijaribu kuinua mguu hivi nasikia network mpaka huku inavuta, nasema kumbe hivi vitu nilishapitwa navyo wakati. Na kwa nini nimeacha hiyo sanamu? Ni ili nimtumikie Mungu aliye hai na wa kweli. Ili nimtumikie Mungu aliye hai. Na wewe kuna sanamu uliyoiacha. Masengenyo ni sanamu, kijicho ni sanamu, chuki chuki ni sanamu, uchonganishi nao ni nini? Sanamu. Kurembuarembua macho kwa vijana na yenyewe ni nini? Yaani dada ukimwona kijana unamwona unabadilika kabisa. Shikamo, unajichekesha chekesha. Ukiacha sanamu unakuwa mtumishi wa Bwana. Piga kelele, sema amina. Hili ni lengo la sisi kuokoka. Lakini sikiliza, katika kumtumikia Mungu, Mungu amekusudia kwamba kila mmoja mmoja wetu azae watoto wa kiroho, ili Mungu aendelee kukustawisha katika utumishi wowote unaofanya. Lazima ujitahidi kuwa mzazi wa kiroho, kuzaa watoto wa kiroho. Ngoja nikwambie hivi, katika kazi ya Mungu ya kuzaa hakuna uzazi wa mpango. Amen. Nasema tena, katika uzazi wa kiroho huwa hakuna uzazi wa nini?
Hakuna uzazi wa mpango. Na Mungu anaweza kukuruhusu zaa mtoto wa kiroho leo na mwingine kesho na mwingine kesho kutwa. Kila wiki unazaa, kila mwezi unazaa. Mbele za Bwana ndio unaendelea kunawiri zaidi. Kadri unavyozaa kiroho ndivyo unavyoendelea kubarikiwa zaidi, ndivyo unaendelea kuinuliwa zaidi. Mpango wa Mungu ni kwamba katika utumishi wowote unaofanya lazima uzae watoto wa kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu ngoja tuangalie andiko hili katika Luka sura ya 13. Fungua Injili ya Luka sura ya 13. Tasoma maandiko machache pale, mstari wa 6 hadi wa 9. Biblia inasema, akanena mfano, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Mstari wa 7, akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Mstari wa 8, akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie niutie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ufanye nini? Ukate. Sema amina. Hapa ni mazungumzo ya Yesu mwenye shamba la mizabibu. Mizabibu ni wa Kristo. Mzabibu ni wa Kristo. Katika andiko hili Yesu ndiye mwenye shamba, alafu mtumishi anayemtumikia mwenye bosi wa shamba ni Askofu Fredrick Simon leo, ambaye ninamtumikia bosi wa shamba. Yesu anapopita anatamani kuona washirika wanazaa matunda, wanazaa matunda. Mkristo kila mmoja mmoja anazaa nini? Anazaa nini? Ndiyo lengo la mwenye shamba yoyote, kutamani kuona mtu unazaa matunda. Sasa Yesu akapita kwenye ile shamba. Inawezekana sio shamba la Empct, inawezekana ni shamba lingine. Akachunguza katika ile shamba, akagundua kuna mti huu mmoja ambao huo mti umekaa shambani miaka mitatu haujazaa matunda. Shamba ni mfano wa kanisa. Maana yake ni Mkristo yumo kanisani miaka mitatu hakuna chochote. Yeye kazi yake kuitikia amina, twende nyumbani basi. Hajafanya chochote, hajazaa matunda. Yesu akasema, sasa mtumishi, na mimi naitika ndani, angalia, huyu ni mti ni mtini, uko hapa kwenye shamba miaka yote hii, umejaribu kuweka samadi, umejaribu kufanya nini, lakini hauzai. Kama mnaelewa sema amen. Naona wengine wako rohoni zaidi. Watu wa Mungu tuseme amen. Haleluya. Nasema haleluya. Akasema huu mtini, yani huyu Mkristo ambaye amekuwemo shambani, yani amekuwemo kanisani na hapati hatoi matunda, afanye nini? Akatwe, aondoke tu, ana faida. Maana hata kama ni kufa, bora afe tu, ana faida. Alafu mtumishi anasema, Baba, naomba uache kwanza mwaka huu nijaribu kupalilia tena, nijaribu kutia moyo tena, nijaribu kuleta mafundisho tena, nijaribu kuweka samadi tena, yamkini mwaka huu inawezekana akazaa. Mtini ulitaka kukatwa kwa sababu ulikosa nini? Ulikosa nini? Naomba uniulizie watu wawili watatu uliosimama nao, vipi wewe una matunda kanisani? Wewe ambaye umo shambani una matunda? Alafu mwambie tena, kama hauna matunda angalia usikatwe. Wengine wanaogopana. Mwangalie usoni kabisa, mwambie kama hauna matunda angalia usikatwe. Mwambie Mwaka huu 2020 usikupitie. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Nikwambie, Yesu ametuokoa ili tufanye nini? Ili tufanye nini? Au ni kwenda mbinguni tu? Kama ingekuwa ni kuokoka tunakwenda mbinguni, maana yake ungetubu leo, kesho umeenda zako mbinguni. Lakini Yesu amekuacha ili sema nimtumikie, ili tafakari, una utumishi gani ndani ya nyumba ya Bwana? Una utumishi gani? Yesu anapokuangalia anaona wewe unatumika kivipi, au unachosha tu ardhi? Maana anasoma katika andiko hili anasema, angalia mti huu unachosha tu ardhi. Inawezekana unachosha wengine, umekuwa ni mtu wa kuchosha tu, tukuhamasishe, njoo hata kanisani, njoo, nuru ni ile ibada, njoo. Unachosha. Yesu anasema hao watu wanaochosha ardhi tuwakate tu. Mtumishi anasema, Baba, samehe kidogo, tumeshasema mwaka wa 2020 ni wa kuinuka ili tuhubiri Injili, tuwalete watu wengi kwa Kristo. Msamehe kidogo huyu kaka, msamehe kidogo huyu dada, tuone mwaka huu tutaumalizaje. Ndio maana nimepewa ujumbe leo ya kwamba lazima aliyeokoka awe na kazi anayoifanya ndani ya nyumba. Wewe uliyeokoka usiwe mtu wa kukaa tu na kustarehe tu na kungoja uhimizwe na kungoja uhamasishwe. Wewe mwenyewe jua nafasi yangu katika utumishi ni hii. Piga kelele, sema amina. Angalia andiko sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 8. Yohana
Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza hadi mstari wa ngapi?
ndiyo hadi wa 8.
Biblia inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli,
Huyo ni Yesu anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli,
na Baba yangu ndiye mkulima.
Mungu mwenyewe ndiye mkulima.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa.
Aha. Ndiyo, ndiyo.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno.
Bwana Yesu asifiwe. Katika mfano huu sasa, Yesu amekuwa ni mzabibu na Mungu amekuwa mkulima, sisi tumekuwa ni matawi. Na anasema kila tawi ambalo limeshikamana na Yesu lazima lizae. Maana yake nini? Ni kwamba kila Mkristo ambaye ameokolewa na Yesu sawa sawa, maana yake ameshikana na nani? Na Yesu. Na kama kweli wewe umeshikamana na Yesu vizuri, lazima uzae, lazima ufanye nini? Na kama uzae, Biblia inasema lazima ukatwe. Mmoja wetu aliyeokoka, kila yeyote aliyeshikamana na yeye anazaa matunda. Kila yeyote aliyeshikamana na Yesu anafanya nini? Anafanya nini? Kwamba wote tuliookoka tunapaswa kutumika. Tunatakiwa tuwe na kitu cha kufanya ndani ya nyumba ya Bwana. Usiridhike kuwa kanisani huna kitu cha kufanya. Bora utafute tu chochote ufanye kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Mnasemaje? Kupamba namna hii ni utumishi? Ukisema mimi ngoja kazi yangu itakuwa ni kudeki kanisa, kusafisha viti na nini, na hiyo ni utumishi. Amen. Okay. Mnaweza mkaangalia hapa mkaona kwamba kuna wenzetu wengi tu ambao hawajahudhuria, lakini mkiangalia mnaweza mkaona kuna wenzetu ambao hawapo. Je, ukisema ngoja niweke vocha yangu ya 500 niwajulie hali, niwapigie, ndugu, kwa nini hujaja kanisani? Halafu ukamuhimiza twende bwana, acha uzembe wa kusali, ukamleta kanisani Jumapili ijayo, ni utumishi huo? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Namna ya utumishi ni aina nyingi sana. Kuna mamilioni ya utumishi unaoweza kufanya ndani ya nyumba ya Bwana, lakini utumishi ambao tunatakiwa tufanye wote kwa pamoja, kwa pamoja tusiache, ni mambo makubwa matatu. Mambo matatu haya yanatakiwa tuyafanye wote, yani pamoja na kufanya hili na lile, lakini haya matatu tuyafanye pamoja. Sema amen. Kitu cha kwanza, kanisa lazima tumtumikie Mungu kwa maombi. Maombi hayachagui, maombi ni ya wote. Unaweza kuitikia amina hapo. Kitu cha pili, kuwaleta watu kwa Kristo. Kuwaleta watu kwa Kristo ni utumishi wa watu. Fanya huduma zingine, lakini huduma ya kuleta watu kwa Kristo ni lazima. Kitu cha tatu, utoaji. Hata kama unafanya huduma gani, lazima tena utoe. Kama mnanifuata vizuri, sema amen. Cha kwanza nimesema ni nini? Maombi. Kila aliyeokoka lazima kuomba. Tunazidiana viwango vya maombi. Unaposikia kwamba hawa wanaitwa ni wana maombi, maanake viwango vyao viko juu. Lakini kuomba kwa kila Mkristo ni lazima, ni utumishi. Sema amen. Kitu cha pili tunasema ni nini? Kuwaleta watu kwa Kristo, maanake kuzaa matunda. Kuwaleta watu kwa Kristo maanake kuwatoa watu dhambini, kuwainua watu waliochoka, kuwatia nguvu tena. Na jambo la tatu, utoaji, kuwa watoaji mbele za Kristo. Bwana asifiwe. Sijasikia Bwana asifiwe. Sijasikia Bwana asifiwe. Nataka nikuulize tena, naomba usimame. Tunasema kila mmoja anaweza kufanya huduma yake anayotakiwa kuifanya, lakini kuna huduma tatu ambazo wote tunapaswa kuzijali. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Huduma ngapi? Hata kama unafanya huduma hii na ile na hii na hii na hii, hizi huduma tatu ni za sisi wote. Namba moja, kuomba. Hata kama wewe sio mwanakwaya, kuomba ni muhimu. Hata kama wewe unaimba praise, kuomba ni muhimu. Hata kama wewe ni shemasi, kuomba ni muhimu. Kitu cha pili, kuwaleta watu kwa Kristo. Hata kama wewe unafanya huduma gani kanisani, kuwaleta watu kwa Kristo ni jukumu la kila mmoja mmoja wetu. Na jambo la tatu, utoaji. Kama hivi tulivyotoa kwa ajili ya kutia nguvu watumishi wa rafiki zetu, wapendwa wetu. Kwa hiyo hata kama unafanya huduma gani yoyote, ukiwa ndani ya nyumba ya Bwana, kumtolea Mungu ni wajibu wa watu wote. Tuseme wote kwa nguvu, amen. Tuseme tena amen. Ngoja nikusomee andiko, ni kwa kiwango gani sasa tumtumikie Bwana. Warumi sura 12 na mstari wa 11. Naomba kumaliza. Warumi sura ya 12 na mstari wa 11, Biblia inasema, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu mkimtumikia Bwana. Hebu tuseme wote, kwa bidii si walegevu. Sema tena kwa sauti. Ukiamua kupamba, pamba kwa namna gani? Ongezea, sio kwa ulegevu. Unasema kwa bidii, sio kwa ulegevu. Amen. Ukiamua kuwa mwanakwaya, imba. Ukipenda usafishe madhabahu, usafisha. Kama wewe ni mwana praise, praise kwa. Kama wewe ni mwana maombi, fanya maombi kwa. Kama wewe ni mchungaji, chunga. Kama wewe ni shemasi, fanya ushemasi. Piga kelele, sema amen. Kanisa la Kristo, nimewaambia haya mambo matatu. Jambo la kwanza ni maombi. Kanisa, ili tuweze kuendelea kama kanisa la kweli lililotoka Misri, lazima kanisa tuombe kwa namna gani? Mbona hamalizii? Na narudia tena, tuombe namna gani? Kama ni kuamua kuwaleta watu kwa Kristo, kama kauli yetu mbiu ilivyo, tuwalete watu kwa Kristo kwa namna gani?